Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil arabi wal ajam sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin sahibil judi wal karam wa ala alihi wa ashabihi dhawil manaqibi wash-shiyam wa alayna ma'ahum wa fihim birahmatillahi subhanahu wa ta'ala ila yawmin ya'udu fihi adh-dhalimu ila khaliqihi bin nadam. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah ayuha al-ikhwa. Kharaja Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam ma ghulamihi. Siku moja Nabiyullah Isa alisafiri, alitoka safari na kijana wake, wanakwenda kwenye safari yao. Chakula chao cha safari ilikuwa ni mikate, na kwa riwaya sahihi ni mikate mitatu. Wamesafiri, wamekwenda, wamefika mahala, fastadhalla tahta dhilli shajara, wakajipumzisha mahali wanapumzika. Nabiullah Isa akalala. Alipokuwa usingizini, yule kijana wake akauchukua mkate mmoja akaula. Alipoula imebaki mikate miwili. Fastaikadha Ruhullah alayhi salatu wassalam. Nabii Isa baadaye ameamka, amemuuliza, aina alkhubzu thalith ya ghulam, ule mkate wa tatu uko wapi? Faqala alghulamu la adri man alladhi akalahu, mimi simjui aliyoula, na mimi nimeshtukia mbaki miwili tu, simjui nani amekula mkate wa tatu. Wameendelea na safari. Kila baada ya khutawati Isa anamwambia, ya ghulamu mani akala khubzan salisa, mkate wa tatu umekwenda wapi? Na kijana anamwambia sijui mkate ulipokwenda. Akamwambia twenzetu. Wamekwenda, wamefika pahali, wamekutana na maji ya bahari. Nabii Isa akamwambia tupite hapa. Wakapita juu ya mgongo wa bahari, wanakwenda zao. Walipofika baharini katikati, akamwambia sikiliza, bihaqi alladhi amsaka albahr hatta mashaina alayhi akhbirni man alladhi akala khubzan salisa. Kwa cheo cha Allah ambaye kaifanya bahari imekauka, tumepita juu ya maji kwa cheo chake, niambie nani kala mkate wa tatu? Na kijana akasita kidogo, hapa nikibabaisha hapa, huyu mtu ndo kafanya maji yametulia. Sasa na natakiwa niseme kweli hapa. Nikisema uongo akighairi huyu anaweza akaondoka peke yake, mimi nikazama huko, itakuwaje? Lakinahu hamalahu aljudul alinsani, kuna kitu kinaitwa aljidalu alinsaniyu wa huwa amrun tabii, ni ule ubishi wa kibinadamu. Nishawaambia mara nyingi Waislamu wenzangu, mwanadamu, binadamu ukiwemo wewe na mie, wako viumbe wengi wametupita kwa mengi, tumezidiwa mengi na viumbe chungu mzima. Kama hunielewi nielewe. Kati yako wewe na simba kwa ushujaa, simba kakupita wewe ushujaa, mkikutana wewe utakimbia, simba atabaki. Kati yako wewe na tembo kwa ukubwa wa mwili, nani mkubwa kuliko mwenziwe? Bila shaka tembo kakupita ukubwa wa mwili, lakini kwa mbio, mkishindana mbio wewe na chui, wewe utabaki nyuma, chui atafika mbele. Viumbe wamekuzidi kwa mengi. Majini, someni taarifa za majini. Jini anaweza kujibadilisha maumbile tofauti 75 tofauti. Wewe unaweza kujibadilisha maumbo mangapi? Unaweza ukajifanya nani? Jini anaweza kujifanya mti, anaweza kujifanya upepo au mawimbi ya bahari, akajigeuza moto au mnyama au mdudu. Na wewe unaweza mangapi? Wewe hivyo ulivyo ndo hivyo hivyo mpaka kiyama. Kama Allah kakujalia ni mrefu, alhamdulillah, na kama umeumbwa mfupi toleo la mwisho, ndo hivyo hivyo tena, hakuna kurefuka mpaka kiyama. Lakini na binadamu amewapita viumbe wote wa Mungu kwa sifa moja, hakuna kiumbe anayemshinda. Ala wa huwa aljidalu, alichowazidi viumbe wenzie ni ubishi. Hakuna kiumbe wa Mungu anayempita ubishi mwanadamu. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya aliyemuumba mwanadamu. Allah anasema katika Suratul Kahf, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala.
Allah anasema mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi. Wako baharini, kijana amefikiri, lakini akaona ubishi umekuja, akamwambia sijui alokula mkate wa tatu. Nabii Isa akaona hiki chuma hiki mpaka baharini bado mbishi huyu, huyu hatari huyu. Safari imeendelea, wamefika mbele, wamekutana na moto, iltakaya birahibi nar, wamekutana na moto sadda al-ufuq, uko mbele hamna pa kupita. Nabiullah Isa alayhi salam kauashiria moto, umewacha njia, wamekwenda katikati ya safari ya pale kwenye moto, akamwambia kif haithu anta, mwanangu hebu simama kidogo, nambie nani alikula mkate wa tatu? Kijana akaona nimebisha kule kwenye maji, tumetoka salama huku nchi kavu, hapa hatuko baharini tena, ilikuwa hatari ni huko kwenye maji, hapa akinizizi nakimbia tu, simjui alokula mkate wa tatu. Wamekwenda, Isa akajua hili tatizo hili, huyu tatizo huyu. Wamevuka upande wa pili. Nabiullah Isa amefanya mambo yake ya utume, pakatokea mawe matatu. Yametokea mawe matatu kama mafiga hivi makubwa, lakini ni dhahabu. Mawe yote matatu ni dhahabu. Akamwambia, mwanangu, niambie nani amekula mkate huu watatu? Ukinambia ukweli, dhahabu yote hii tutagawana sawa kwa sawa. Akamwambia, bihaqi alladhi ja'alaka tuqsimu bitaksimi aladil ana alladhi akaltu alkhubza thalith, mimi ninakuapia kwa cheo cha Mungu alokuwezesha ukawa unaweza kugawa mambo vizuri, maana wewe Mungu akujalia ukigawa ukosei, we huwa unagawa vizuri. Kwa cheo cha huyo Mungu aliyekuwezesha unagawa vizuri, mie ndo nilokula mkate wa tatu. Mkate wa tatu hasa niloula ni mimi. Akamwambia sawa, kulluha laka, mimi sitaki jiwe la dhahabu, yote chukua wewe haya, lakin la tatbani, isipokuwa usinifuate tena, usinifuate baada ya hapa. Dhahabu yote chukua, lakini kunifuata mwisho hivi sasa. Akasema basi Mwenyezi Mungu akuweke Nabiullah, kathara Allahu amthalakum, Mwenyezi Mungu ajalie watu kama nyie muwe wengi, watu wasiokuwa na habari ya mali, basi usiwe peke yako, muongezeke. Amefurahi sana kupata mali. Hiyo mali ndiyo dunia. Yule kijana kaipata dunia yake. Nabiullahi Musa akamwacha Isa akaondoka zake. Sasa yale mawe hawezi kuyabeba peke yake, ni mawe yanamshinda. Ametoka ila almadina liyabhatha amman yusaidahu, amekwenda mjini atafute mtu wa kumsaidia. Akawapata watu watatu, wakaja naye. Walipokuja naye wakaikuta hali ndo ya utajiri kama huu, na wao wakashukuru kwamba leo ndo siku yetu ya umaskini kuuacha, lakini na wao hawayawezi. Arsalu wahidan minhum kayati biajala, wakamtuma mmoja akalete toroli, mkokoteni, katafute toroli tubebe hii mali. Alotumwa akenda mjini. Alipofika kule mjini akatafakari, akapata jibu, wale watu kule hawajala chakula, hebu niwapelekee na chakula, lakini aj'alu ta'ama masmuma kayamutu biajma'ihim, la kufanya hapa kwenye chakula hiki niwatilie sumu wote, wakifa dhahabu yote nichukue peke yangu. Naam. Na wale wawili walobaki wakamwambia mwenye mali, atadri man alladhi arsalna, hivi unamjua tuliyomtuma? Yule ni mtu mbaya, innahu qati'u tariq, yule jambazi. Hunaka alana yatafakkara an katlina liyahuza alamwala kullaha faridan wahida, uko aliko hivi sasa anafikiria atatuua vipi ili hii mali hapa aichukue peke yake. Basi tumgoje, akija tumuue. Aliyefata torori kashabeba chakula kina sumu, aje kuua wenzake apate mali peke yake, na wanaomsubiri washaunda mpango wa kumuua ili mali ibaki ya kwao peke yake. Mwenye torori amefika. Alipofika wakampa, akawapa chakula, wana njaa, wakaanza kukila chakula. Walipofika mwenye torori kwanza wakamuua, kataluhu awalan, wakamuua ye kwanza. Walipomuua kwenye mifuko kuna chakula, wakaanza kufakamia kile chakula wanakila, na wao wakafa, wakaacha mali kama walivyoikuta, na nyinyi mtaiacha dunia kama mlivyoikuta. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم لا تجعل الدنيا في قلوبنا، اللهم لا تجعل الدنيا في قلوبنا، اللهم واجعلها في أيدينا، فإنما إذا عجزنا عن حملها طرحناها ورمينا بها، لكن إذا وضعتها في قلوبنا عندما نعجز عن حملها يكون صعبا على إلقائها. اللهم وفقنا للطاعة وحببنا في صلاة الجماعة. اللهم ارزقنا القناعة. آتنا يا مولانا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وسر بنا في خير مسار. اجعل خير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.